Kisumu wanaendelea kupokea misaada kutoka kwa wahisani mbalimbali. Seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda amewahakikishia waathiriwa hao kuwa ataandaa hoja kuhusu bwawa la Koru Soin katika bunge la Seneti ili kusaidia kutatua tetesi ya mafuriko iliyowaathiri wananchi wa kaunti hiyo ya Kisumu. Ameongezea kusema kuwa matuta ya juu ya kukinga mafuriko yataongezwa karibu na makazi ili kudhibiti maji ya mvua yaliyofurika vijijini. Seneta alikuwa akizungumza Kisumu Magharibi ambapo alitoa michango ya watumishi wa chakula na alitoa michango ya chakula na vitu visivyo vya chakula kwa waathiriwa wa mafuriko.
Mogik ni weg puothe koro ywak, ok gidwa ni chak loki kendo.
A lasting solution to this, of course, would be Koru Soin Dam. That would help. But that's just part of it, because we also have to ensure that we desilt the tributary of some of the rivers, but also to ensure that we have a framework that for desilting every so often, so that water can flow right into the lake. And I think the disaster that we've seen here, the houses that have been destroyed, we will have to seek help to reconstruct some of the houses for families that have lost their houses and all their property.
People are complaining that there were some funds that were allocated for some bridge here in Rota, and they were told that the project ended simply because the county government of Kisumu realized that there was some corruption. The people are seriously asking that if at all there were some corruption allegation cases, they want to see to it and to be told specifically in black and white, where are these funds and who was involved in these corruption cases here in Rota.
Tangu tupige kura ile mwaka zingine zimepita, hatujaona mazuri. Tumekuwa tu tunasumbuliwa na maji kila wakati. Maji inakuja inajaa manyumba, inajaa shule hadi hospitali. Hakuna hata vile watu wa Rota hawana amani. Hivi karibuni maji ilijaa mpaka kwa mahali tunafanya biashara.
Wakazi kutoka maeneo bunge tofauti kaunti ya Kiambu.